Now, Mungu aliniambia ya kwamba nenda waambie watu ya kwamba mimi ni Mungu ninayetaka watu wawe na uvumilivu katika maisha wanayopitia. Na ndivyo ambavyo tumekuwa tukifundisha kwamba Mungu ni Mungu anayehitaji watu wawe uvumilivu, uvumilivu kama Ayubu. Hata Biblia inatufundisha, na Biblia inasema maandiko mengine kwamba yeyote atakayevumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayepata taji ya uzima. Ni kweli Biblia inafundisha uvumilivu, na kweli lazima tujifunze uvumilivu. Lakini Mungu akaniambia nenda uambie watu wasikariri na wasinikariri mimi. Sitakuwa kila wakati katika mambo wanayopitia wanisubiri katika uvumilivu wao. Mungu alinipa ujumbe nikiwa kwenye maombi ya kwamba nenda uambie usiku ambao nitakutuma uandae wa usiku ni usiku ambapo nitawajibu kwa haraka. Walioitikia wa kwanza najua ndo wale ambao Mungu aliwakusudia na akanituma kwao. Akasema andaa usiku. Nikamuuliza Mungu wapi? Akaniambia hautaandaa Dar es Salaam, kwa sababu nilikuwa nishaanza kuwaza maeneo sasa ya Dar es Salaam. Akaniambia utasafiri na utatoka utaenda pwani mpaka Bagamoyo. Mimi nimejifunza kutii sauti ya Mungu sana, na kama ningekuwa si mtii nisingekuja. Nitoke Dar es Salaam nije huku kufanya nini? Na maagizo ikawa ni kwamba utaondoka na watu huko uliko na utawapeleka nje, na hivyo hiyo ziara ite ni mtoko wa maombi. Ndio maana mmekuwa mkiona kwenye mitandao ya kijamii, maredioni, tukitangaza kwenye ma TV, mtoko wa maombi. Na watu wengine wamekuwa wakijiuliza maswali mengi, mtoko wa maombi maana yake nini? Neno mtoko rahisi ni outing, kwenda out. Sasa ni outing ya namna gani? Wengine wanatoka out kwenda kwenye utalii, wengine kwenda kwenye picnic, michezo, wengine kwenye mambo mengine ambayo mnayajua. Sasa Mungu akasema mtoko huu utakuwa ni wa maombi. Ilikuwa ni ujumbe ambao nilikuwa nawaza nitaufikishaje sasa kwa watu, mbona kama ni ngumu, lakini niliufikisha hivyo hivyo. Na Mungu akaniambia, je, unakumbuka habari za Yesu Kristo ambaye alikutana na mtu kipofu tangu kuzaliwa kwake na akamtoa nje ya mji? Maandiko yanasema alipomtoa yule mtu nje ya mji, Biblia inasema alimtoa kwa kumshika mkono. Ile tafsiri kumshika mkono ni kumsaidia. Na ndio maana kutaja mambo fulani wakati tunawaleta watu huku, kuna kitu kimewashika mkono mnakijua. Kwa hiyo nilikuwa nafuata mafundisho ya Biblia kama alivyonielekeza. Mungu akaniambia hii tafsiri ya Yesu kumshika mkono maana yake ni kumassist, ni kumsaidia, ni kumguide mpaka ile sehemu ambayo nilikuwa nimemwonyesha Yesu. Kwa Yesu ambaye ni mwana wa Mungu akamchukua yule mtu kipofu, Biblia inasema nje ya mji. Alipomchukua nje ya mji akamfanyia muujiza huko, na watu tunajua, Biblia inasema akatema mate, akachanganya na tope, akamwekea sehemu ya macho, macho yake yakafunguka. Sasa nitarudi tena kwa kipofu huyo baadaye, lakini tunajifunza nini hapa? Tunajifunza yule kipofu hakurudi mjini akiwa kipofu tena. Mmesikia kuna watu hapa wametoka Kibaha, mmesikia hapa kuna watu wametoka hadi Morogoro, mmesikia hapa kuna watu wametoka hadi Geita, mmesikia hapa kuna watu wametoka hadi Mererani, kuna watu mmesikia wametoka Shinyanga hapa, kuna watu mmesikia wametoka Bukoba hapa, kuna watu mmesikia wametoka maeneo mengi, siwezi kuyataja yote, Kilimanjaro, watu wametoka maeneo mengi, hasa maeneo ya Dar es Salaam. Hauwezi kurudi ukiwa kipofu Dar es Salaam, utarudi ukiwa kipofu pale Mbeya, hautarudi ukiwa kipofu. So yule mtu akurudi akiwa kipofu. Maandiko yanasema waliporudi na Yesu, Yesu sasa alikuwa muongozi. Yesu sasa alikuwa mshiki mkono. Alirudi mwenyewe kwa sababu alikuwa anaona waziwazi. Yapo mambo mengi yamefichika maishani mwako, ni kama wewe kipofu, ni kama huyaoni yakitokea hivi, ni kama ukitamani kuyaona hivi. Watu wengi natangaza hapa, hii sio mbwembwe. Haya ni mafunuo ya ndani ya vilindi vya moyo wa Yesu. Watu mtaona ajira mlizotafuta muda mrefu mkiondoka mahali hapa. Watu mtaona visa mlizonyimwa muda mrefu mkiondoka mahali hapa. Yesu alipoondoka na kipofu kurudi mjini, Kipofu alikuwa anaona waziwazi, alikuwa anaweza kutambua hili ni jiwe, alikuwa anaweza kutambua ni mtaro, hakuhitaji mtu kumshika mkono, alianza kuona waziwazi. Ninaongea toka ndani ya moyo wangu, kuna watu mambo mliyotafuta kuyaona muda mrefu, mtaanza kuyaona na mtashangaa na utakumbuka upo usiku wa mtoko, Bwana alinitoa nje na niliporudi mjini nilirudi naona waziwazi. Watu wa Mungu waseme haleluya. Hebu nione mikono, labda sio watu wote ambao wanasema nitarudi mjini nikiwa naona waziwazi. Sisikii sauti yako, nitarudi nikiwa naona waziwazi. Ajira waziwazi. Nitaona baraka waziwazi. Nitaona uponyaji wangu waziwazi. Nani ataona? Nani ataona? Sio ni mkono. Nani ataona? Nani? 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 Karabasuke prakadia. Parobosakaya. Hiki ndio kimetuleta hapa. Lakini turudi kwa kipofu. Kipofu nafikiri aliona haraka. Yesu akamwambia sasa nimekutoa nje ya mji, nimekupeleka nje ya mji, sasa ni mimi na wewe tuzungumze. Kwa watu Mungu anataka kuchukuage mbali. Na hii mjifunze. Mungu kuna wakati hataki ukae kwa watu kwenye kelele. Kuna wakati anakupeleka mbali azungumze na wewe. Na watu wote ambao wanakaaga mbali na Mungu ni watu wana vitu vikubwa vya kimungu, na kama wapo wanajua wanachokizungumza. Sasa Mungu amekuleta hapa, umeacha vitu vyako vingi, wengi mmetoka maili nyingi mpaka hapa usiku. Imagine watu mkuja kukaa tu hapa mpaka moyo, alafu toke hivi hivi. Mwambie mwenzako ki Nigeria mbano. Haitatokea. Lakini turudi kwa yule kipofu. Yesu alipomfungua yule kipofu macho, akamwambia tazama. Unajua alichomwambia? Alimwambia Yesu, naona watu kama miti ikizunguka. Sasa kuna kitu kina confuse hapa. Kuna kitu hakieleweki. Huyu mtu ni kipofu tangu tumboni mwa mama yake. Hajawahi kuona mtu yeyote na hajawahi kuona mti. Sasa alifananishaje? Akamwambia Yesu, naona watu kama miti. Hebu tafakari hilo. Aligunduaje hii ni miti na hajawahi kuiona? Biblia inasema Yesu alipomwekea mkono akaona watu kama miti ikizunguka. Yesu akajua huyu sasa hii sio dalili mbaya, kuna mahali anaelekea. Maana yake nini? Kwa watu wengi wamehubiri kwamba yule halikuwa na shida. Mimi nakataa, nitakupa ufunuo tofauti. Ilikuwa ni process. Mungu anapotaka kukupa muujiza mkubwa, hata Musa, hata Elia alikuwa vile. Kabla mvua haijanyesha aliona mvua kama wingu kama kamkono ka mtu. Nataka niwaambie, mtakapotoka mahali hapa kuna vitu vitachomoza chomoza hivi. Oh, nijaribu upande huu, wanaitikia vizuri sana upande. Kuna vitu utaviona. Unaona ni kama chenyewe ila si chenyewe. Ukiona hizo dalili, sio confusion, unaelekea kwenye muujiza. Watu wameamka pia huku, unaelekea kwenye muujiza. Unaelekea kwenye muujiza. Kwa hiyo alikuwa macho, maana yake uono wake ulikuwa unaanza kusafishwa. Lakini sio hivyo, hata intelligence yake, ufahamu wake, knowledge yake ilianza kumaki vitu ambavyo hata hajawahi kuviona. Hajawahi kuona mti lakini akautambua. Kuna kitu hujawahi kukiona utakitambua, hiki ni kitu fulani, bila kuambia na mtu yoyote. Ile ni prophetic intelligence. Utaanza kuona maono ya kiungu kwa vitu ambavyo hujawahi kuona, lakini utakuwa unaviona mwenyewe na kusema hiki ni kitu fulani. Yesu alipomuona anaanza kupata dalili za kuona, akamwekea mkono tena. Biblia inasema alipomwekea mkono tena akaona waziwazi. Na ndio maana nimesema usiku wa leo hakuna mtu ataondoka bila kuwekea mkono. Wakati ibada inaendelea, kuna vitu ni kama unaanza kuviona akilini. Jamani, ni kama vinaanza kuingia kwenye mawazo yako, ni kama vinaingia kwenye mipango yako. Nikikuwekea sasa mkono, nijaribu labda hapa, nikikuwekea mkono, wanakwaya, nikikuwekea mkono utaanza kuona waziwazi, utaanza kuona waziwazi.
Oh yes.
Hiyo ajira utaiona waziwazi, huo uponyaji utakuja waziwazi, hiyo baraka itakuja waziwazi. Kama unaamini nyosha mkono, sema waziwazi nitaona. Lakini niwaulize watu wote mnijibu, muujiza ulifanyika wapi? Kule nyuma mnaitikia vizuri mpaka natamani niwalete mbele. Muujiza ulifanyika wapi? Kuwa nyuma sio kuwa nyuma kimaendeleo. Wa kwanza atakuwa mwisho na mwisho atakuwa wa kwanza. Mkao wa kwanza wale kule nyuma. Muujiza ulifanyika nje ya mji. Jamani, Kilomita zote tumeziacha huko. Na leo nimeona kuna watu ambao Mungu atawabariki, lakini msio na shaka, nadhani ndio mliokaa nyuma. Mliingia mmechelewa sana hapa. Mlichelewa sana kwa sababu ya foleni na kadhalika. Hii ni kuonyesha kwamba watu walikubali adha zote za barabarani, cha msingi wamefika hapa Bagamoyo. Hawakufika kwa imagine watu wanakusanyika si kwa kitu kingine, kusafiri maili kwa ajili ya maombi. Kweli Mungu ana watu wake. Kweli Mungu ana watu wake. Nasema kweli Mungu ana watu wake. Nasema Mungu ana watu wake. Sasa Mungu akaniambia utakapowapeleka nje ya mji na ukakaa nao ule usiku, uite ni usiku wa msaada wa haraka. Wakati unawatoa kuwapeleka nje, waambie ni mtoko. Wakifika pale waambie huu ni usiku wa msaada wa haraka. Ndugu zangu, kuna msaada wa haraka usiku wa leo. Nitaongea na mpaka itaingia kwenye vilindi vya moyo wako. Ndugu zangu, kuna msaada wa haraka usiku wa leo. Oh, hujanisikia. Ndugu zangu, kuna msaada wa haraka usiku wa leo. Ngoja niwaambie, kuna watu wanahitaji msaada wa haraka. Na ndio maana nimesema usisikie jirani yako anaongea nini. Ukiona anakusumbua, hama. Haya ni maisha yako wewe. Wewe ndio unadaiwa. Wewe ndio unaumwa. Wewe ndio unaumia. Wewe ndio unasimangwa. Hivyo vikao vinakukalia wewe. Huyo au wengine ulionao karibu hapo mnacheka nao, ukitoka hapo huzuni imekaa. Acha kuentertain urafiki wa dakika mbili sasa hivi, afu ukitoka maisha yako yanakubana mwenyewe. Ningekuwa wewe ningejisogeza karibu sasa nisikie vizuri Mungu anaponipa msaada. Hili ni jambo lako. Naongea na mtima wa mtu mmoja mmoja sasa. Huwa anafundisha kuna vitu vinne vinaficha maisha ya mtu. Na hivi vitu vinne vinavyoficha maisha ya mtu, pengine hata wewe hapo vimeficha maisha yako. Unaumia, una uchungu, unalia na hamna anayejua. Kitu cha kwanza kinachoficha maisha ya watu kinaitwa tabasamu. Kuna watu tabasamu zenu hapa, nisikilize usilale, zimeficha machungu mengi mno, zimeficha maumivu mengi mno. Kwa kuwa una tabasamu, watu hawajui, wanadhani uko sawa. Tabasamu inaficha sana maumivu ya watu. Lakini jambo la pili ambayo inaficha maisha ya watu ni nguo. Nguo kwa mantiki mbili, umaridadi wa nguo. Labda mtu kavaa suti, gauni refu zuri, ni rahisi kusema ana maisha mazuri. Lakini mantiki nyingine ya nguo ni ile kukufunika. Kuna mwingine nguo imemfunika lakini ana uvimbe ambao huwezi kuona. Kuna mtu ana kidonda kwa sababu amevaa suruali kafunika, akifunua hivi kinatoa usaha, lakini hujui kwa sababu kafunika. Hizi nguo hizi mlizovaa zina mengi zinaficha. Lakini namba tatu, kitu kingine kinachoficha maisha ya watu ni mwili wako mwenyewe. Huu mwili ni jumba, umeficha vitu vingi ndani. Inawezekana viungo vyako vya ndani kama bandama, figo zina shida, lakini hakuna anayeona kwa sababu juu kuna mwili. Hata ungetoa nguo bado mwili wako utaficha vilivyo ndani. Lakini mtu anaumia halali, lakini hakuna anayeona. Sisi tunakuona kwa nje uko sawa. Na jambo la nne linaloficha maisha ya watu ni nyumba. Nyumba inapojengwa, wale walio ndani kinachotokea wengi hamjui. Kuna watu wako nje ni mke na mume, wakiingia ndani ni kaka na dada, lakini kwa nini hamuoni? Nyumba imeficha, hamjui. Kuna mtu ana chakula hata cha kupika, anakuja kibarazani, anakaa hivi, ananyosha miguu, anarudi ndani, na kwa sababu nyumba imeficha, mnafikiria anapika. Hana chakula. Hayo na mengine mengi yanafichwa hivi vitu. Sasa kuna watu wana machungu ya kimya kimya. Mimi siongelei vile vinavyoonekana, tayari ushajua na watu wanajua. Naongelea maumivu ya kimya kimya ambayo huwezi kuyaona kwa sababu ya tabasamu, ambayo huwezi kuyaona kwa sababu ya nguo, ambayo huwezi kuyaona kwa sababu ya mwili, ambayo huwezi kuona kwa sababu ya nyumba. Kuna watu wanapitia machungu ambayo kama msaada wa haraka utapatikana, ndio wale unasikia kesho wanajinyonga. Wakati tunaabudu hapa, nikaa nafunuliwa mtu ambaye yuko miongoni mwetu hapa, ambaye nitamwombea baadaye, ambaye amejaribu kujiua mara tatu na yuko hapa. Mungu akasema kuna mtu amejaribu kujiua mara tatu, nimemleta usiku wa leo hapa, ukimwekea mkono nitampa msaada haraka, la sivyo wiki ijayo tu kuna jambo litamkera, ataondoa maisha yake na hii hatapona tena. So kuna watu wanapitia maisha hayo, Lakini huwezi kujua, tukicheza hapo tunacheza wote, tukiruka tunaruka wote. Kwa hiyo inaonekana tuko sawa, na ndio maana namshangaa mtu yoyote ambaye anataka kwenda kwa Mungu kwa kushaurisha rafiki yake. Ni kama ujielewi wewe. Unashauriwaje na rafiki? Kwa sababu rafiki yako huyo ambaye anakushauri huenda na maisha ambayo si kama yako, ana enjoy maisha. Wewe una ya kwako ambayo usemi, ambayo una kumwambia. Ashukuriwe Mungu muumba mbingu na nchi. Ashukuriwe Mungu aliye hai. Usiku wa leo unayo kumlilia. Wewe uliyeko hapa Bagamoyo Pwani, naona nitazama kwa njia ya mtandao, kokote uliko silale. Usiku wa leo tunaenda kumwambia Mungu, nahitaji msaada wa haraka. Jehova, ingilia kati jambo hili. Wanadamu pengine hajui, pengine wazazi hawajui jambo hili, pengine hata mume hajui, pengine hata mke hajui, pengine hata wafanyakazi wenzangu hawajui, pengine hata marafiki zangu hawajui, pengine hata age mate wangu hawajui, pengine hata classmate hajui. Lakini wewe unalitambua jambo hili, unatambua teso la mjakazi wako, unatambua teso la mtumwa wako. Naomba usiku wa leo ingia haraka, nimechoka na jambo hili. Kama litaendelea, huenda nikaacha wokovu. Kama jambo litaendelea, huenda hii ndoa ikafa. Kama jambo litaendelea, huenda nikakata roho. Kama jambo litaendelea, huenda biashara yangu ikafa. E Bwana, ingilia, njoo kwa msaada wa haraka. E Bwana, ingilia, njoo kwa msaada wa haraka.
Oh yes.
Nataka tumwite Mungu usiku wa leo.
Oh yes.
Don't joke with this prayer. Kama naongea na wewe, nione mkono wako. Naongea na nani? Si uone mkono wako. Naongea na nani? Naongea na nani hapa? Unahitaji msaada wa haraka? Kama unahitaji msaada wa miezi mitatu ijayo, mimi siongei na wewe. Kama unahitaji msaada wa mwaka kesho, mimi siongei na wewe. Mimi naongea na watu waliochoka ambao pengine hatawezi kusema, hasa wale ambao hawasemi. Siku moja nilijisikia vibaya sana, nadhani kama sio Arusha ilikuwa Mwanza. Sasa mimi huwa napenda watu wawe active sana ibadani. Na nikiona ibadani hauko active, naona kama unamdharau Mungu. Nataka mtu active, tukisema tunanyanyuka, ananyanyuka. Tukisema tunaimba, anaimba. Natakaga watu wawe active. Sasa huyu mtu nikawa napiga makofi. Sasa wakati wa maombezi nikapita kwenye kile kiti nikamwambia, nimekuona muda mrefu unahitaji msaada, lakini kwa nini umekaa ibada kibosi sana? Akaniambia, hii mikono yangu ilivyo hivi unavyoniona haiwezi kutoka kufanya hivi. Ilianzaga ugonjwa taratibu, baadaye kashikana hivi, hata kula siwezi kula. Akanyanyuka. Kumbe kuna ndugu yake amemleta, wanamshikilia kwenda hivi, wanampa kila kitu, mikono imeganda hivi. Imagine mimi namwazia kwa nini apige makofi, hakuna anayejua. Imagine mtu ameganda hivi, wewe utajua? Kuna mikono hivi hivi imekakamaa, imepishana hivi. Ndugu zangu, kama wewe una shida, nakushauri pale nyuma kuna sehemu ya kulala, nenda ulale. Ila kuna watu wana shida zao, aiseme. Kuna watu wanaumia na maisha haya. Kuna watu wanaumia na uchumi huu. Kuna watu wamechoka na masimango. Kuna watu wamechoka na kuitwa wewe naye ni mwanaume. Kuna watu wamechoka kuitwa tasa. Kuna watu wamechoka, na kama ninao usiku wa leo nataka niombe nao. Nasikia wachache, nataka niombe nao. Sasa baada ya hapo ndio Mungu akanipa ujumbe huu, Zaburi ya 143, na maneno haya ni kwa ajili yako unanisikia. Zaburi ya 143 mstari wa 7 hadi wa 8. E Bwana, unijibu hima, roho yangu imelegea, usinifiche uso wako, nisifanane nao washukao shimoni. Lile neno hima, niweke tafsiri ya Kiingereza moja wapo kama NIV. Lile neno hima maana yake ni haraka au quickly kwa Kiingereza. Answer me quickly, Lord, my spirit fails. Do not hide your face from me, or I will be like those who go down to the pit. So neno pale hima kwa Kiswahili kizuri wangeandika nini? Haraka. So huyu ni muombaji kama sisi tulivyokuja kuomba, lakini maombi yake aliyawekaje? Akusema e Bwana itakapokupendeza. Kuna maombi wakati huo na ni mazuri. Kuna maombi ya staili hiyo. E Bwana muda wote itakapokupendeza njoo uingilie kati. Hakusema hivyo. Huyu alikuwa katika situation ambayo alitaka Mungu ashuke sasa. Namtaka Mungu sasa. Akasema Bwana uje hima. Kwa lugha nyingine, Bwana uje haraka. Nyosha mkono, tamka kama huyu. Sema kwa nguvu sana. Baba njoo haraka. Baba wa mbinguni njoo haraka. Mara ya tatu. Mara ya nne. Mara ya tano. Mara ya sita.
Mara ya saba. Sasa angalia. Na kwa nini aje haraka? Huyu mtu alikuwa anakufa. Angalia, yapo mambo ambayo Mungu asipoingilia haraka tunampoteza mtu. Unajua alisemaje mwandishi? Akasema roho yangu inafanya? Roho yangu inalegea. Mtu anayelegea roho maana anafanya? Anakata roho. Ni language tu ilitumika pale. Anasema njoo, roho yangu inalegea. Baadhi ya verses za Kiingereza inasema my soul faints. Nafsi yangu inafanyaje? Inazimia. Huyu alikuwa anakufa, huyu anaondoka. Yaani anaondoka huyu. Anaaga, Wakenya wanasema ameenda huyu. Kwa hiyo huyu mtu akawa anaondoka. Akasema Mungu sasa hii hahitaji kusubiri, njoo sasa hivi. Mstari wa 8 angalia. Mstari wa 8 ni ujumbe utakao kutokea wewe kesho. Mstari wa 8 unasemaje? Aha. Unifanye kusikia fadhili zako asubuhi. Oh, wamelala, wamelala. Nilikwambia huu ni ujumbe wa mtu mmoja mmoja, kama umfaji rafiki yako uchukua wewe. Pia sema baada ya mateso hayo nitakapoomba usiku wa leo, asubuhi unifanye kusikia fadhili zako asubuhi. Neno kusikia ni good news. Kuna mtu atakwambia lile jambo ulilotaka ile hapa limepatikana.
I receive.
Watanzania mko tayari?
Oh yes.
Watu mataifa mbalimbali wengine mnaangalia kwa njia ya mtandao. Are you ready?
Oh yes.
Rudisha. Yasema unifanye kusikia fadhili zako asubuhi, kwa maana nimekutumaini wewe. Unijulishe njia nitakayoiendea, kwa maana nakuinulia nafsi yangu. Kwamba usiku wa leo ninapoomba, usiku wa leo ninapolia, napoomba msaada wa haraka, ikifika asubuhi nategemea kusikia fadhili zako. Naomba kwa jina la Yesu usiku wa leo.
Oh yes.
Nimeanza kukuombea kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Utasikia habari ambazo ulikuwa unazitafuta. Utasikia kutoka mashariki, utasikia kutoka magharibi, utasikia kutoka kusini, utasikia kutoka kaskazini.
I receive. I receive. I receive.
Hilo jambo utalisikia kwa jina la Yesu Kristo.
I receive.
Hebu omba kidogo hapo hapo ulipoketi, omba.
I receive.
Nahitaji kusikia fadhili. Ikifika asubuhi, nimeutumia usiku wa leo. E Bwana, usiku sijasinzia. E Bwana, usiku nimeacha vyote. Nahitaji kusikia fadhili ikiamka asubuhi. Nahitaji kusikia unasemaje. Uniongoze kwa njia yako. Pray somebody.
Lema supra tilibanda kalabadia supainta la mahakadaiza. Shaliva na minango seke praita la vahakadayaduski fahanadia dusada. E Baba, ninakutazamia, ninahitaji kusikia kutoka kwako. Mimi ni mtoto wako. Maandiko yako yanasema amelaniwa yule amtegemea mwanadamu. Mimi nakutegemea wewe Bwana Yesu. Mimi nakutegemea wewe Bwana Yesu. Iko sapa pa pa pa.
In Jesus mighty name.
Amen.
Mimi nakushauri kwa upendo wa kutoka ndani. Mimi ndo nionyeshwa maono na mimi ndo niyajua ninachokisema. Achana na rafiki yako aliyeko hapa. Kuna mwingine hana nia hiyo. Kuna mwingine akakusindikiza tu. Kuna mwingine amesema huyu ni kero, amenialika sana, ngoja niende. Achana naye. Maisha yako unayajua wewe. Maisha yako unajua wewe. Kuna mtu nasikia sauti, uligombana na mtu Mnigeria. Sio mligombana nini? Wewe mtu ni mwanamke. Uligombana na mtu Mnigeria. I don't know mligombana nini, lakini ni mwanamke. Uligombana na Mnigeria. Na kuna kitu kinakutokea. Na nataka nikuulize, una ubavu gani wewe kugombana na Nigeria? Kuna kitu kinakutokea sasa, hata kama unakificha, ujumbe wangu utausikia uliko. Uligombana, ulipishana maneno na Mnigeria fulani, mpaka sasa hivi mwili wako una ganzi. Mwili una ganzi hata hujui ufanyeje. Mpaka muda huu mwili una ganzi na hujui ufanyeje. Wewe kokote uliko, wewe nisikilize, uje usije, mimi nataka nihubiri ujumbe wa haraka hapa. Na kama Mungu hataingilia haraka, baadaye watakwambia huu mguu unatakiwa ukatwe. Huu mguu ukatwe. Nimeona madaktari wakisema Emilia, huu mguu ukatwe. Unasikia huu mguu wake tukate, huu mguu hauna kazi tena. Listen.
Apostle, mama huyu yuko hapa kama Roho Bwana alivyokufunulia.
Niambie. Aligombana na Nigeria?
Ndio.
Uligombana na Nigeria?
Ndio, South Africa.
Unajiamini nini? Ulikutana na Nigeria South Africa ukagombana naye?
Ndio.
Una ganzi kwenye mwili wako?
Ndio, nina ganzi alafu naumwa na kifua.
Unaumwa na kifua?
Ndio. Na niliparalyze miezi mitatu.
Na uliparalyze miezi mitatu?
Na ninaumwa, huu mpaka rangi imebadilika.
Eh?
Na naumwa mpaka rangi imebadilika.
Mpaka rangi imebadilika. Mnamsikia anachokisema? Upande huo amelala. Mnasikia anachokisema?
Na mimi ndio mwenye jina la Emilia.
Unaitwa nani?
Emilia.
Emilia.
Yeah.
Tuite msaada haraka.
Oh yes.
Huku wanajua kuitikia unabii, huku wana roho nzuri za kumwombea mtu. Naona mmegawana vipawa.
Haya, naona maombi yako upande huu. Tumuombee msaada wa haraka. Tumuombee msaada wa haraka. Tatizo lililokukuta na Mungu anataka kusaidia.
Amina. Na nimenyang'anywa duka mbili.
Eh?
Na nimenyang'anywa maduka mawili South Africa.
Maduka mawili. Maduka, mimi naona baa, naona pombe.
Ya, nilikuwa nauza pia ndani.
Aha.
Na watoto wangu nimewaacha
Unasikia anajaribu kuleta lugha nzuri. Maduka, baa, mimi naona pombe. Unauza pombe?
katika hayo maduka nilikuwa nauza na pombe.
Aha. Now, haya ndio mambo uliojiingiza and then ukagombana na huyo mtu.
Na watoto wangu nimewaacha.
Umerushiwa, kuna watu wanataka kipande. Mnasikia? Kila ambaye aitikie kipande kinakuja kwake nao. Ona watu wanavyoogopa. Nyanyua mkono, sema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila jini aliyetumwa kwenye maisha ya mama huyu kumpiga paralyze, na umeweka jeneza mbele yake, tunachana chana majeneza, tunaondoa laana.
Kila jini aliyetumwa kwenye maisha ya mama huyu kumpiga paralyze, ameweka jeneza mbele yake. Tunachana chana majeneza, tunaondoa laana.
Pray for her, pray for her, pray for her, pray for her.
Masha paratila ba adele pradugo fe edila ba paradusha talakida ba antele pradiga via parusha praida.
Yes.
Tunaomba kwa ajili ya huyu mama, kila roho ya mauti, kila majeneza aliyoweka mbele yake tunayavunja, tunayachana, tunayaondoa kwa jina la Yesu. Kila pepo ya mauti aliyotumwa, manda paradosha takapa mele pelenuso preente leviida meria kusko preente leviida merakusko preente lekia baata marabayaka sotoko pekete yaba elushko preente le preanta melia paranosco preente lekia.
Ona ili jini inavyomwachia. We jini, go! The name of Jesus Christ. Piga kelele, sema hilo.
Hilo.
Sema tayari. Upande huu nyosha mkono, mnapenda sana watu upande huu. Huu wanapenda unabii sana. Huu upande wanapenda kuombea watu. Nyosha mkono hapa, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
We jini, nenda ulikotoka.
Wewe jini nenda uliko.
Rudi kwa yule mtu. Na tunaamuru simuue, ila mpe taarifa Yesu anaweza. Na uko aliko na yeye aokoke, ampende Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha ya watu. Sema amen.
Amen.
Listen. Nimeona, unajua leo niko so emotional. Amjui kwa nini. Kuna ujumbe unaochukua kwenye Biblia unakuja kuwafundisha watu. Lakini kuna ujumbe unaooteshwa ni kitu kingine. Huu ujumbe nimeoteshwa na nikaambia kila atakayekuja kwenye ujumbe wa usiku wa leo, I mean usiku huo, hataenda na msiba wake tena.
Oh yes. Oh yes.
So hata ninavyotoa unabii auoni natoa kwa mbwembe tulizozoea. Natoa kutoka ndani kwa sababu nimeona kikao kimekaa cha mazishi. Nikamwona mmoja anaitwa Sara yuko pale. Nikamwona mwingine anaitwa Christina amekaa pale analia. Nikamwona mwingine jina kama la Kiislamu anaitwa Arafat amekaa pale. I don't know watu gani hawa, lakini nimeona wakilia na jeneza limewekwa kwa sababu kuna jini alikuwa anatumwa tena ni wiki ijayo kummalizia huyu mama. Alafu angekata mguu, baada ya mguu kukata angeoza, anakufa ndani ya muda mfupi. Vita hii ingeanza wiki ijayo. Ingeprolong mpaka huyu mama akafa. Lakini Mungu amemuokoa siku leo.
Oh yes.
Huo msaada ni wa kesho? Huo msaada upatikane lini? Muinue juu, muinue juu. Mlete hapa. Masaka prakia badoski maantos. Shike mkono huu. Ninaondoa paralysis yote. Unamjua Sara?
Mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu na mtoto wangu.
Unamjua Sara? Unamjua Christina? Unamjua Mere? Unamjua Arafati?
Ndio.
Pokea Jesus name.
Power. Pigie Bwana Yesu makofi mtu mmoja.
Pigia Yesu makofi, sema imekuwa.
Imekuwa.
Nenda mama kajikague, hutasikia kipanda uso, hutasikia ganzi. Dakika mbili tu pale na watu watajua Yesu anajibu haraka usiku wa leo.
Nisaidie, nisaidie, Yesu nisaidie, nisaidie. Mwambie Yesu siku ya leo, nisaidie Yesu, Yesu nisaidie.
Kataka praka. Mpige Yesu makofi. Mikono yako ikae juu, endelea kupiga makofi kwa Yesu, endelea kupiga makofi kwa Yesu aliye hai. Zaburi ya 91, andiko letu la mwisho. Nataka ufikirie maisha yako, please, please, please. Huu sio ujumbe, narudia, wa kusoma kwenye Biblia kusema okay, sasa huu ni ujumbe nataka nikawafundishe. No. Huu ni ujumbe wa kuoteshwa. Mama mtumishi, sikiliza. Waite watu watakaotii usiku ule wakanyenyekea, wapeleke sehemu fulani, watoe nje ya mji. Utakapotoka waambie ujumbe huu, omba nao, nitakuja haraka. So naomba uchukue ujumbe so personal. Toe kitabu kile cha Zaburi ya 91. Zaburi ya 91 na mstari wa 14 mpaka 16. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita nami nitamuitikia. Ataniita nami nitafanyaje? Nitamuitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza. 16. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Sasa twende kwenye tafsiri ya TPT haraka sana. For here is what the Lord has spoken to me. Because you have delighted in me as my great love, I will greatly protect you. I will set you in a high place, safe and secure before my face. I will answer your cry for help every time you pray. Anasema kuna watu ambao wanalia machozi wakiwa wanaomba, na sio wengi, huwa ni wachache. Wale wenye uchungu wa ukweli, au wasioigiza. Na usikiza sentence, wale wanaolia kilio. Unajua anawaza maisha anayopitia, anaambulia tu, au ana cha kuongea. Mimi nazungumza na watu kama hao. Wewe kama uko type hiyo, mimi siongei na wewe. I will answer your cry for help every time you pray. Ni kilio cha kutafuta msaada. Utakuta mtu unajua analia nini? Alionayo anayajua yeye. Mimi naongea na watu kama hao. Anasema hao atawajibu wanapoomba, sio kulia tu. Na huwa anawaambia watu usilie tu. Kilio chako kiwe cha maombi, kiwe cha kutafuta msaada, sio cha uchungu tu. And you will find and feel my presence even in your time of pressure and trouble. Kwamba watu wa staili hii watahisi uwepo wa Mungu siku wa leo. Hata japo itaonekana bado unapitia ile trouble na pressure, lakini utafeel presence of Jehovah. Naongea na watu hapa. Naongea na mtu anayepitia maisha haya. Tuendelee. And you will find me and feel my presence even in your time of pressure and trouble. I will be your glorious hero and give you a feast. 16 wa mwisho. You will be satisfied with full of life and with all that I do for you, for you will enjoy the fullness of my salvation. Hii ni ahadi ya watu gani? Sio kila mtu. Listen to me. Sio unasoma Biblia ukadhani kila andiko ni lako. Hii ni ahadi ya wenye kilio cha kutafuta msaada. Ahadi zote mpaka sema Mungu utakuwa mimi Mungu wa wokovu wako. Nitakuwa uwepo wako, utakuwa unanifili, unanihisi mimi hata kwenye shida ngumu. Ni ahadi ya wanaolia usiku wa leo kwamba Mungu, nimechoka na mambo haya. Nauliza na nataka nione mkono unaenda juu kama radi. Nani amechoka jambo fulani? Nani amechoka madeni? Sisikii sauti, naona mkono tu. Nani amechoka madeni? Nani amechoka kudharauliwa? Nani amechoka kutukanwa? Nani amechoka kesi? Nani amechoka magonjwa? Nani amechoka umaskini? Nani? Kama umechoka ningesikia unasema nimechoka, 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 nimechoka. Nataka twende kuomba maneno haya kwamba Baba, nimechoka jambo hili. Baba, nimechoka. Kama utalala chini, tunaenda kwenye kumlilia Mungu sasa. Kama utapiga magoti, nikiliza, usimwangalie rafiki yako, achana naye. Achana naye, amekusindikiza huyo. Kama unaenda vyovyote, jua sauti yako leo Mungu anaisikia direct. Inaweza kuwa unalia mwenyewe huko, lakini leo ni siku ambayo Mungu ameamuru. Nenda uombe kwa uchungu, mwambie Mungu, hili jambo silitaki tena. Anza kuomba. Hatuhitaji kukupigia muziki, anza kuomba. Unajua maisha yako, fungua kinywa chako. Funga kinywa chako. Kama utapiga magoti, kama utasujudu, kama utainua mikono, paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako. Paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako. Paza sauti yako. Yes. Watu wamuite Mungu popote uliko nyumbani. Wao ulioko nyumbani, toka kitandani. Kama unanisikia sauti yangu usiku wa leo, Tuko hapa tunaomba Bagamoyo. Toka kitandani. Anza kuomba. Anza kuomba. Anza kuomba. Anza kuomba. Mwite Mungu. Yes. Anasikia. Kama umechoka kweli mwite. Ili ni lako peke yako. Mwambie nimechoka ili kwa wanangu. Hili jambo limenichosha. Hili jambo limenichosha kwa wazazi. Hili jambo limenichosha kwenye mwili wangu. Hili jambo limenichosha kwenye uchumi wangu. Nimechoka na hili jambo. Mwite. Mwite. Yasema mtafute maadamu anapatikana. Ya karabasuki paraiados. Ya karabababasaya. Shaika paradasa. Rako sakata. Rawasaka paradia soko. Manteke bayarabasuke paradosato. Mwite Mungu. Mwite.
Lisapa lekuse parana mina selebale ke sopre ketelebala katayaba.
Usitoke hapa hujamulilia Mungu. Ndicho kilichokuleta. Ndicho kilichokuleta mahali hapa. Mwite Mungu kama umechoka.
Zipala kasaka parakata. Baba, tunakuita usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Wengine tunakuita usiku wa leo.
Mwite Mungu. Mwite Mungu.
Wengine tumechoka na magonjwa, tumechoka na dhiki, tumechoka na mateso tunayopitia.
Mwite Mungu. Mwite Mungu kama umechoka.
Kwa jina la Yesu Kristo, tumechoka na hizi hali za mateso, majanga na maumivu yasiyokoma. Baba, tumefika mwisho, tumefika mwisho. Usikie kuomba kwetu usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo. Para pare telelela milikata shantelekantele barakadosa katalaba. Mioyo yetu wengine inavuja damu, wengine mioyo yetu inavuja damu. Tunakusihi Bwana Yesu, usikie sala zetu usiku wa leo, usikie kuomba kwetu. Tumechoka na hii hali, tumechoka na majanga, maumivu, mateso. Familia zetu hazina amani tena, watoto wetu hawana amani tena, ndugu zetu hawana amani tena. Baba, tunakulilia usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo. Kalema yakata. Wengine tumelala, wengine tumesimama, wengine tunakupigia makofi kwa jina la Yesu Kristo. Neno lako linasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyajua wala kuyatarajia. Baba, tunakusihi usiku wa leo, parakata yakata, tuitikie, tuitikie, tuitikie. Tumechoka na hii hali, tumechoka na haya mateso, tumechoka na hii situation. Kwa jina la Yesu Kristo. El Shaddai, Eleketa, Mina Katola, Mina Kidaya, Parakele mendele keoseketeleba, karadia do, satelebaya, Zinamina talinandele keote yakuta, nina masoko tu yakata. Tumechoka na hii hali ya utasa, tumechoka na hii hali ya kutokuachiliwa, tumechoka na hii hali ya madeni, tumechoka na hii hali ya mahangaiko. Tunakulilia Bwana Yesu usiku wa leo, tunakulilia Bwana Yesu usiku wa leo, kwa jina lako takatifu. Mina katatata pereketo da mandeleko sakatalaba jekeperekina paraduya sininando kededia paridia solebinda kirama ya kuya kitale barakada jeketa terema deleba dia sopereina sheketeleba. Usiku wa leo Baba, tunakulilia, tunakulilia mahali ambapo kuna baraka zetu. Ni masufa wafalme wakose amani mpaka watuite, vitabu vyao vya kumbukumbu vikaitwe vyenye jina langu, jina la kazi, jina la biashara, kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Omba. Omba. Ni wewe unayejua maisha yako. Ni wewe unayejua machungu yako.
Shakaba shakaba barakata
Ni wewe unayejua unavyodaiwa. Ni wewe unayejua baba yako anavyoumwa. Ni wewe unayejua ulivyouguza wa kutosha katika viwanja hivi.
minaya pereda mesaka
Mwite Bwana, mwite Mungu usiku wa leo.
shakata.
Mungu yupo kwa msaada wa haraka, kwa msaada wa haraka, kwa msaada wa haraka, kwa msaada wa haraka, kwa msaada wa haraka.
Yes.
Mungu anaingilia kati hiyo familia yako.
Yes. Yes.
Mungu anaingilia kati hiyo kazi.
Yes. Yes.
Mungu anaingilia kati hayo masomo yako.
Yes. Yes.
Mungu anaingilia kati hayo mahusiano.
Yes. Yes.
Mungu anaingilia kati hiyo ndoa.
Yes. Yes.
Ita msaada.
Yes.
Msaada wa haraka.
Yes.
Msaada wa haraka.
Yes.
He Mungu, tunakuhitaji wakati huu, tunahitaji msaada haraka. Tumechoka na mateso, tumechoka na shida. Mungu kaiguse familia hii, Mungu kamguse mtu mmoja mmoja. Huu ni usiku Mungu ambao umetuita. Razuva kapranize keprania ranzo vraduje keprakatija kari ranuzo vradije keprania ranzo vrania tianto koralia kaziva rakazota kapratija kazova ranuza vobradia parika badoja. Mungu tunanyenyekea mbele zako, tumechoka na mateso, tumechoka na shida. Kaondoe magonjwa, kaondoe kila shida. Mungu katuone, kamguse mama yule, kamguse baba yule. Mungu tunakuhitaji, Mungu tunakulilia, Mungu tunakulilia. Kasikia kilio chetu, kajibu maombi yetu in the mighty name of Jesus. Father, we exalt you. We say, God, you hear prayer. God of nature one, we are here tonight. May you break all curses as we pray right now. Any incantation, any problem in our lives. Parizo vakadije kaprania, rezuta kapranizo vradije, rizo kabaria nuto vrani, ranzo vradije kaprania rute, rikazuva kapradesh, razuva kapradija, rakazute kepraniza nuto vradij, ranzo rania nia nia mando prakadia, rekazuva kapradia, rakatova bradia. Enough is enough. Father, may you do it for us. May you hear our cry. May you answer our prayer. This is our night.
Oh.
God, we are tired of our life.
Oh, kabababa. Karabasuki parakados. Chukua karatasi yako ya maombi yako ya haraka. Hivyo hivyo ulivyo ukiwa umelala, ukiwa umepiga magoti, endelea hivyo hivyo. Hasha bakatasa. Nataka Biblia inasema Ezekiel, not Ezekiel, Ezekia alikuwa na waraka mikononi mwake, akaukunjua mbele za Bwana. Kunjua mbele za Bwana, kunjua. Huwa nawaambia watu, msemo watu wanacheka, nasema Mungu anajua kusoma. Kunjua, kunjua, kunjua mbele za Bwana waraka. Kunjua. Kunjua mbele za Bwana, sio mbele ya rafiki yako, mbele za Bwana. Kunjua. Kuwa kama Hezekia. Nataka ndani ya moyo wako, kutoka ndani ya moyo, you have to pray.
Oh yes.
Omba mpaka ule uchungu utoke ndani mwako uende kwa Mungu wako.
Yes.
Omba mpaka ile maumivu yaambatane na Mungu wako.
Oh yes.
Mungu anasema yuko karibu kwenye trouble kwa wale ambao wanatoa mioyo yao kwa kilio cha undani. Listen, huu utasa ni wa kwako, sio yule mtu.
Yes.
Hayo madeni ni ya kwako, sio yule mtu.
Yes.
Wewe ndio unateseka.
Yes.
Wewe ndio unateseka.
Yes.
Wewe ndio unaumia. Narudia, wewe ndio unadhalilika. Kunjua haraka mbele za Mungu. Sema kwa sauti, Mungu wa mbinguni. Nataka kusikia sauti. Mungu wa mbinguni. Haya niliyoandika, nahitaji msaada wa haraka. Mengine niliyoandika na ni ya kwangu mwenyewe, mengine ni ya watu wengine niliowakilisha usiku wa leo. Nahitaji msaada wa haraka na kukunjulia waraka wangu. Mungu, najua unaelewa kila kilichoandikwa, tena zaidi ya kilichoandikwa. Njoo ima, ingilia kati, ingilia kati. Kama utaingilia, kuna watu watasema yule Mungu wake hana nguvu. Kama utaingilia, kuna watakaosema Mungu wake siku hizi hampendi. Kama utaingilia, kuna watu watasema bora kwenda kwa waganga. Kama utaingilia, kuna watu watasema kuna maana gani ya wokovu? Kama utaingilia, itavunja imani ya watu ambao nimewaaminisha. Kuna watu nimewaaminisha miaka mingi ya kwamba Mungu anaponya, Mungu anabariki, Mungu anauweza. Kama utatenda, imani yao itakufa. Kuna watu nimewahubiri, kuna watu nimewashuhudia habari ya matendo yako. Kama utatenda, imani zao zitakufa, hawatakuamini tena. Tenda Bwana, tenda Bwana, tenda Bwana, tenda Bwana, tenda Bwana.
Tenda Bwana. Tenda Bwana. Tenda Bwana. Tenda Bwana. Tenda Bwana.
Omba, mwite Bwana.
Yes.
Asipokuja, kuna watu hawatamwamini Mungu wako tena. Asipotenda, kuna watu hawatasali tena. Yes, wanao hawataendelea kanisani tena.
Yes. Magabaha.
Watasema, baba, mbona unayosema yafanyiki?
Baha. Paradosikataya.
Mbona unayosema yafanyiki? Mbona unayosema yafanyiki? Watasema, mama, mbona unayotuambia hayafanyiki? Watasema, mjomba, mbona Mbona Mungu wako yuko kimya? Mungu asipotenda watamdharau Mungu wako, hawatamwamini tena, hawatamwamini tena, hawatamwamini tena, hawatamtumikia tena. Au marafiki zako watasema, mbona ule usiku uliniambia Mungu anajibu na hajanijibu? Mkunjulie karatasi yako, mkunjulie karatasi yako, mkunjulie mahitaji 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 yako. Ita!
Raise your voice and make a prayer. Ita msaada wa haraka. Masata kaya ba atelebe idivida. Father, we call upon your help. Mazove ede kadika fa antelikia vida. Msaada wa haraka kwenye hiyo shida. Tunakuita jioni ya leo. Tunakuita usiku wa leo.
Yes.
Aya kada ba andelebele dove ida baladiga maanta. Eria brando kosko pre ikadia bada. Esoto kotoko peketeli ida.
Usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba, endelea kuomba.
Mesopre etelevia.
Rakatata parabaya baragada baya daragada baya. Rakosa pratelika bariga bahane mahaliga. Lesheke taragaba iga bahalila. Yesu, siku ya leo tunakuja mbele zako. Yesu, tunaweka makaratasi yetu juu. Tumeandika mahitaji yetu. Haya mambo tunahitaji ujibu kwa haraka. Bila wewe hatutaweza. Bila mkono wako hatutaweza. Tumechoka, tumechoka. Tunakutafuta wewe. Enough is enough. Enough is enough. Tumechoka, tumechoka. Tunakuhitaji wewe. Jibu kwa haraka, jibu kwa haraka. Tunakuamini, ndio maana tuko hapa. Tunakuamini, ndio maana tumekusanyika hapa. Yesu, tenda, tenda, tenda. Mwanamke huyu amechoka, machozi hayo ukamfute. Mwanaume amechoka, machozi yako ukamfute. Bwana tenda, Bwana tenda. Endelea kuomba, usikae kimya. Kuna jambo linatendeka, kuna jambo linatendeka. Usiku wa leo utakuwa usiku wa kihistoria. Usiache kuomba, usiache kuomba, endelea kuomba. Rakapaya baya baya rekoski zuza brate bragida lakata ya daragada baya gada jena ya kataragaba lekoso brate bragida lakaya bara jenoski uzabra lekataragada. Msaada wa haraka, msaada wa haraka. Yesu, ingilia kati. Bila wewe nitaibika. Ingilia kati, mwambie Yesu, bila yeye utaibika. Mlilie yeye, lala chini, mwambie kwa neno yoyote, mwambie, atajibu kwa haraka, ataingilia kati, ataingilia kati. Zoza sheka raga leka payaba rakayadara lekorabaya rekoska zera lesheka ya lema yaba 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 lepo yaba ragada. Na kuhitaji wewe, na kuhitaji wewe. Nitayainua macho yangu, nitatazama pande zote, msaada wangu unatoka kwako. Ninakuja kwako, ninakuja kwako usiku wa leo, ninakuja kwako usiku wa leo, unikumbuke. Na kuhitaji wewe, nahitaji msaada wa haraka. Yesu, nakuhitaji, nakuhitaji. Abaya abaya kaya rakaya daragada yada rakata ya dabaya. Usichoke, usichoke, endelea kuomba, usichoke, endelea kuomba. Mwambie Mungu, nahitaji msaada wa haraka. Haya mambo nimeandika hii kwenye karatasi, nahitaji utende kwa haraka, nahitaji utende kwa haraka. Bila wewe nitaibika, bila wewe sitaweza. Hii biashara tenda kwa haraka, uzao tenda kwa haraka, hiyo hali atende kwa haraka. Ugonjwa umekutesa muda mrefu, mwambie atende kwa haraka, usije kaibika. Jabo ya bayada
Oh yes, Yesu yupo. Nasikia maneno haya niyazungumza kwenye sauti ya mwanamke mmoja, mwanaume fulani. Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu bado yupo, Yesu yupo, Yesu yuko hai, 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 Yesu hayuko likizo, Yesu yuko hai, hajaenda likizo, hajaenda likizo.
rabayada. Yes. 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 Yes.
Yesu yuko hai, hajaenda likizo, yuko hai. Woo! Nisikilize, wale watu mpaka kwenye ile tent la media, bakini hapo hapo. Lakini wale watu kuanzia nyuma ya ile tent, kimbia hapa mbele. Njoo na karatasi yako. Kimbia. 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 Kimbia.
Eneo kama hili unapokuwa unakimbia kwa Mungu, najua Mungu amemweka mwakilishi ambaye anasimama hapa, lakini haukimbilii kwangu. Nimekupa mfano wa Hezekia. Alikumbwa na mambo mabaya, afu yote alikuwa ameandika kwenye karatasi. Maandiko yanasema alikuwepo mfalme ambaye alimtisha. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Senakeribu, alimtisha kumuua. Na yote alikuwa ameandika kwenye karatasi. Haya yote uliyoandika ni yale aliyokuchosha. Mengine yanaua imani yako, mengine yanaua wokovu wako. Tunayashtaki kwa Mungu leo. Tunashtaki kwa Mungu aliye hai. Kwa kuwa baadaye tutaomba na nguvu za giza zitaachia watu mahali hapa. Hebu naomba turudi nyuma taratibu, wale wa mbele baki mbele hapa, lakini wengine rudi nyuma taratibu, nenda step kama 3-4 nyuma taratibu ili tuwe na nafasi. Ndio maana nikasema wengine wabaki kule eneo la viti kule. Rudi, rudi eneo lile, rudi eneo lile, rudi eneo lile, tusikanyagane. Rudi eneo lile, watu wamebanana sana. Usikanyagane. Wahudumu saidia, mstari wa kwanza ubaki, wa pili ubaki pale na space. Mtu awe na uwezo wa kuomba. Inaweza kutokea mtu anarukwa na nguvu za giza ikawa shida hapa. Na wahudumu kaa kwenye kila line, kaa kwenye kila line wahudumu. Nyanyua mikono miwili. Nisikilize ndugu yangu, kuna wengine huenda ndio mara ya kwanza unaomba hivi leo. Kuna mwingine ndio huenda anaomba hivi. Haya ndio maombi tunayoombaga. Nyanyua karatasi juu, nataka tumuite Mungu tena. Baba Mungu, katika jina la Yesu. Hebu angalia hayo yote yaliyoandikwa. Mungu, haya yaliyoandikwa mengine yanatia machungu, mengine yanatoa machozi. Mungu, yule mtu aliyeandika ugonjwa ambao amekaa nao miaka 20, amechoka kiasi gani? Lakini Mungu, mtu huyu hajaacha kuja kwako mpaka leo. Mungu, mtu aliyeandika hiyo shida ya kesi miaka 15, lakini hajachoka kuja kwako. Mungu, angalia mtu alichokiandika. Elimu yake nzuri, CV zake nzuri, hana kazi mwaka wa 12. Ni uchungu gani, ni dharau gani anaipata kwa watu? Tena anaposema ameokoka na analipenda jina lako. Mungu, miongoni mwa maneno mazito ambayo watu wako huwa wanakuja kuniambia kama mtumishi, na kama yananigusa mimi, wewe yanakugusa kiwango gani? Maana wewe ni mkamilifu zaidi yangu. Kama mimi naguswa na maneno ya watu kama maneno hivi, mtumishi, mimi ndugu zangu wamemwacha Yesu kwa sababu ya tatizo langu. Mtumishi, mimi ndugu zangu wameapa hawatakanyaga kanisani kwa sababu ya shida yangu mimi aishi. Wananiambia ndugu zangu ya kwamba kama shida yangu aishi, huyo Mungu unayetuhubiria ni wa nini? Mungu, haya ni maneno ninayopata kwa waumini wengi, kwa watu wengi naposafiri sehemu mbalimbali, napoenda kwenye mikutano mbalimbali, ni maneno yanayofanana na watu wengi. Na Mungu, leo katika maombi nilionayo mimi, na ninaomba uyajibu kwa ajili ya watu wengi, ni ile watu kusema kama shida hii inaendelea, kama jambo hili linaendelea, huyo Mungu hatumtaki. Mungu, watu wamekukataa kwa sababu ya shida ya mama huyu. Watu wamekuchoka Mungu wakati mwingine kwa sababu ya shida ya baba huyu. Watu wamekukatia tamaa kwa sababu shida ya mtoto huyu aliyozaliwa nayo mpaka leo. Watu wamekukatia imani kwa sababu shida ya mtu huyu anayehubiri. Anahubiri lakini maisha magumu. Watu wanasema, aha, tunamfuataje Mungu wako unayetuhubiria kama maisha ni haya? Mungu, watu wengi wamekukimbia kwa sababu ya shida za watu. Mungu, nayakumbuka maneno ya mtumishi wa Mungu, mtumishi wako Musa. Musa alisema, kama Mungu utaua watu hawa jangwani na usiwafikishe nchi ya ahadi ambayo uliahidi, ndipo mataifa watasema Mungu wao alikuwa na nguvu akaua wa jangwani. Na Mungu ulisikia hoja ya Musa. Mungu ulikubali hoja ya Musa. Musa alisema kama watu hawa utawaangamiza jangwani, ndipo mataifa yale yaliyosikia ya kwamba watu hao wanawapeleka nchi ya Kanaani, mataifa yale watasema ulishindwa kuwapeleka Kanaani. Na Mungu, na mimi nasema leo kama Musa, watu hao ukishindwa kuwasaidia na umewatoa wengine mbali, wengine umewatoa Morogoro, wengine umewatoa Shinyanga, wengine umewatoa Mbeya, wengine umewatoa Dar es Salaam, wengine hapa Bagamoyo, wengine Singida, wengine mikoa mbalimbali, wengine hata nje ya nchi umewatoa, ukawaleta katika usiku wa kujibiwa. Kama utajibu, ndipo wale watu waliowaaga kwamba wanaenda kwenye mkutano huu watasema, unaona, ulifata kitu ambacho hakifaidi. Ndipo jina lako liweze kutukana. Nasimama leo nasema, Baba, jina lako lisitukanwe tena. Leta msaada haraka, leta msaada haraka, naomba msaada haraka, naomba msaada haraka. Ikiwa kweli wewe ndio ulinipa maono haya na ukaniambia niwatoe watu na wapeleke pwani tukaombe, na Watu wametiwa kuja kuomba hapa, hawakuja kwa kitu kingine. Watu wamekuja kuomba, hawakuja kwa mambo ya siasa, hawakuja kwa mambo ya disco, hawakuja kwa mambo ya anasa, wamekuja kuomba. Na kama wametii, Mungu ajibu. Inua juu. Shaka bahaso kopra. Karabahatas. Inua karatasi yako, fumba tu macho. Wewe mikono yako inua karatasi, fumba macho. Nataka Mungu uanze kumuona katika sura nyingine. Najua ulikuwa umeshamchoka. Hata kumhubiri wengine mmeacha kuhubiri. Mpaka nimeanza kufunuliwa kuna watu hapa Mungu alikupa injili umeacha kabisa. Haubiri tena, ni mdada, haubiri tena kwa sababu ya shida na matatizo yanayokukumba. Lakini Mungu ananiambia kitu cha ajabu, utamuona katika sura mpya, sura ya uweza, sura ya nguvu, sura ya mamlaka. Ndipo sasa Mungu uliniagiza nikiwaita watu mbele hapa nizungumze na lile jini, nizungumze na lile pepo na yule mchawi aliyeshika maisha yao. We pepo, we nguvu ya giza, na kuita sasa ni muda wako. Achia maisha ya mtu huyo, achia maisha yake, achia maisha yake pale, achia maisha yake. Hudumu kila kona, watu wanadondoka ovyo. Achia maisha yake, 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 achia maisha yake. Nasema achia. Hiyo mikono imekamata muda mrefu. Akishika chochote kinapotea. Akishika chochote pesa inapotea. Kinachoshika kinaharibika. Achia mikono yao. Achia, achia, achia. Kwa jina la Yesu. Achia. Achia mikono yao. Achia mikono yao. Achia miguu yao. Achia maisha yao. Achia maisha yao. Achia maisha yao. Kwa jina la Yesu. Wewe jini, achia afya yake. Amedhoofika. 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 Ana afya mbaya, ana afya mbaya, ana afya mbaya. Achia maisha yao, achia matumbo yao, achia, achia. Kichwa cha mara kwa mara, migraine headache, kila kukicha, kila wiki, kila wiki, kifafa kisichokoma, aina yote ya mateso, wacha mara moja kwa jina la Yesu. Nyosha karatasi yako. Mimi kazi yangu ni kuomba. Majini haya, nenda, toka, toka majini, achia pepo wote, toka, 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 potea, potea, uvimbe, yeyuka, kansa, yeyuka, kansa, yeyuka, toka, wewe uvimbe, kwa jina la Yesu, toka, mwachie mtu, toka wewe jini, toka, usirejee tena. Makabahaso kepraka. Chukua karatasi yako hiyo, wewe kwenye moyo wako, wewe kwenye moyo wako. Wachungaji, endelea kuhudumia watu wanaoanguka pembeni hapo ili tuendelee na ibada. Endelea kuwahudumia mpaka wawe sawa. Weka karatasi yako. Leo tumekuja kuomba. Ndugu zangu nisikilize. Pengine hujawahi kuomba. Pengine hujawahi kukesha usiku kucha unaomba. Sema, Baba, moyo wangu umechoka. Haya maneno umwambie baba yako mbinguni, mwambie kwa sauti nzuri. Baba, moyo wangu umechoka. Tatizo hili hili kila leo. Kuna wakati huwa nahisi furaha kama vile limeondoka, lakini ghafla linakuja tena. Lakini ghafla nalia tena. Lakini ghafla linatokea tena. Hebu sema kwa nguvu, nimechoka sasa Baba. Nimechoka. Kama utaingilia kati sasa, huenda hali yangu kaishia pabaya. Mungu, nipe msaada wa haraka. Haya niliyobeba moyoni nayatua leo. Nayatua leo. Nayatua leo. Nayatua leo. Nawaambia hivi, na sense uchawi na ushirikina ambao umewafunga watu kwamba hata wafanyeje hawatatoka. Na kuhakikishia, huu usiku sio usiku wa maigizo. Hivyo vifungo vinakatika.
Oh yes.
Mungu wangu. Hivyo vifungo vinakatika.
Oh yes.
Hivyo vifungo vinakatika.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Hivyo vifungo vinakatika.
Yes.
Kwa jina la Yesu. Hivyo vifungo vinakuachia.
Yes. Naachia.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Na uchukua karatasi yako hiyo, kanyaga. Hayo mambo si ndio yamekuchosha? Nauliza, haya mambo si ndio yamekuchosha? Mungu aliniambia wakati najiandaa kwamba nenda uambie watu, katika mambo ambayo yatawapa shuhuda mwaka mzima hazikatiki ni maombi ya usiku wa msaada wa haraka.
Haujanielewa. Anasema Mungu amesema hivi. Mambo yatakayowapa watu shuhuda zisizokatika. Oh, si hamsikii. Ni maombi haya ya msaada wa haraka.
Oh yes.
Kanyaga kwa miguu miwili. Sema Baba, haya niliyoandika ni yale niliyoyachoka ambayo nahitaji msaada wa haraka. Tendo hili la kuyakanyaga maana yake yako chini ya nguvu za Mungu ambazo zimeingia ndani mwangu sasa. Kanyaga kanyaga hivi. Sema kuanzia leo. Kuanzia leo hakuna chochote kinachoniliza. Hakuna chochote kinachoninyanyasa. Hakuna chochote kinachonitia mawazo kinachonitawala tena. Katika jina la Yesu. Kama ninavyokanyaga hivi na kanyaga matatizo milele. Omba wakati unakanyaga, omba, taja ili jambo nalikanyaga, halitarudi kwangu. Fanya kwa imani, fanya kwa imani, fanya kwa imani.
Yes, pray, omba, omba kwa imani, omba kwa imani.
Yes.
Kama unavyokanyaga, magonjwa yanakanyagwa, madeni yanakanyagwa, mabaya yanakanyagwa. Kila tatizo ambalo lilikuwa linakusumbua limejirudia rudia, limekuwa kwako. Katika usiku wa msaada wa haraka halitajirudia tena, halitasimama tena. Kama ambavyo lipo chini ya miguu yako, halitakuwa juu yako tena, halitakuliza tena. Kanyaga kwa imani, kanyaga kwa imani. Ukiwa unatamka yale uliyoandika. Umeandika utasa, hautarudi tena. Umeandika umasikini, hautarudi tena. Umeandika magonjwa, hayatarudi tena. Kila baya uliloliandika, lilokuchosha, lilokutoa machozi, halitainuka tena, halitasimama tena. Mashataka pala atelekia merusha pre etelebariga nove edigabada merusha pre teleina maladuva peranosco pre entelekivi idadiga mesope etelekiba adeliga meshapaliga maantelekia. Hayatainuka tena, hayatakutesa tena, hayatakuliza tena, hayatakutoa machozi, hayatakunyima usingizi, hayatakukimbiza kimbiza ovyo. Yamekanyagwa hayo mabaya, hayo madeni, hayo magonjwa. Mandaka sotoko peketekepea parushe peredia mandele prida bida perazopre entele kibraida. Yalizoea kukuletea aibu, lakini kuanzia leo kwenye msaada huu wa haraka hayatakupa aibu tena. Hiyo aibu inafutwa, hayo madeni yanafutwa, hayo mabaya yanafutwa, huo utasa unafutwa. Masaka paya kada baada mereporoso tekelebe kidaba mino sukiti kipiki tiliada melebele nusko preentele figa marabaya sote karima antelekia mazopre entelekia. Endelea kukanyaga kwa imani, kanyaga kwa imani. Yes, meradushko pra.
In Jesus name. Don't worry, hiyo karatasi hautaiokota tena. Wala hutaki kudu, yani umeandika vitu vya kuchosha, tutavichukua, tutaviweka hapa, tutavichoma hapa mbele ya watoto.
Man of God, hakika huu ni usiku wa Bwana kutupatia msaada wa haraka.
Yes. Aha.
Dada huyu kulia kwangu anasema kwa muda wa miaka 4 alikuwa mwili wake unamuwasha. Na katika yale mambo ambayo uliandika kwamba haya mambo yamekuchosha, kila mmoja andika. Huyu dada akaandika jambo hilo likawa la kwanza. Ulivyosema tuanze kuombea, huyu dada akaanguka chini kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Anasema baada ya kuamka ile hali ya kuwashwa ni kama kuna mtu ameingia ndani akaitoa. Sasa hivi anasikia mwili wake mwepesi na ule muwasho umeondoka na hasikii chochote tena.
Ah, dada umewasha kwa muda gani?
Miaka 4.
Miaka 4. Unajikuna kila siku.
Ndio.
Ha?
Na zaidi kwenye prayer point yake ndo jambo la kwanza ambalo ameliandika.
Hebu toe karatasi tuone hapo.
Yeah.
Ukiona mtu anaandika jambo la kwanza, maana yake ndo linamkera kuliko vingine. Ndo linamsumbua kuliko vitu vingine. I don't know kama tunaweza kuona vizuri kwenye screen alivyoandika. Hebu tuone kama tunaweza kuona. Namba 1, Mungu naomba uniponye gonjwa hili leo la kuachwa. Japo amekosea kuandika kuachwa, maana yake kuwashwa. Hakuwa anataka kuandika kuwashwa. Kama ameweka mwasho ndio ugonjwa wa kwanza, inakupa tafsiri gani? Ndio kitu kinachomchosha kuliko vingine, na Mungu ameanza na hicho hicho.
Oh yes.
Nikwambie nini?
Oh yes.
Hawataki upande huu. Niwaambie kitu? Hilo linalokukera zaidi, Mungu anaanza na hilo usiku wa leo.
Oh yes. I receive it.
Mungu anaanza na hilo usiku wa leo.
I receive it.
Dada, kokote uliko, nionyeshe picha ya dada. In the name of Jesus. Uko uliko. Take it. Jesus mighty name.
Haitarudi tena. Sema amen, haitarudi tena. Haitarudi tena. Haitarudi tena. Sema niliyoyakanyaga hapa, tafsiri yake nimeyachoka. Endelea kuomba, endelea kusema, usichoke, ni usiku wa maombi. Taja hili hapa namba 1, hili nimelichoka, hili Mungu nalikanyaga, silitaki tena.
Yes, kanyaga, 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 umelichoka, onyesha kulichoka. Yes, in the name of Jesus. Hilo jambo hatutaki kuliona tena kwenye maisha yako. Huo ugonjwa hatutauona tena, hayo madeni hautayaona tena, hiyo hali iliyokusumbua kwa muda mrefu. Masoto kokotoko peketeke peleba perujo preentele kipla idaligaba reprozo preentele kivi ida peria prazo ida libaata. Kama tunavyokanyaga hatutaliona tena, kama ambavyo lipo chini ya miguu yetu yatakuwa chini yetu, hayatatutawala tena, hayatatuongoza, hayatatushika, hayatatuliza, hayataondoa furaha zetu. Marabakasoto kopele gibi ida melusho preida livandeliga mera prazo preida liba.
In Jesus name.
Amen.
Wangapi wamechoka? Wangasema I'm so tired na hii hali. Yaani kama Mungu akiondoa, yaani kama unatamani Mungu angeondoa, ningepumua na mimi. Huo mkono Mungu auone. Huo mkono Mungu auone. Huo mkono Mungu auone. Huo mkono Mungu auone. In the name of Jesus. Huo mkono Mungu auone. In Jesus mighty name.
Man of God, hakika Mungu tunayemtumikia si kiziwi hata asisikie.
Yes.
Huyu dada ni mtu wa kwanza wewe kumpa unabii usiku wa leo.
Aha.
Ukasema ndani yako Roho wa Bwana amekuonyesha kwamba kuna dada yuko hapa katikati yetu ambaye aligombana na mtu wa asili ya taifa la Nigeria. Kisha ukamwita ukamwambia nataka kumwombea kwa sababu kwanza kuna upande ametumiwa jini la kuparalyze. Ukamwombea ukasema ndani ya dakika 2 maumivu yote yataondoka. Bwana Yesu ametenda. Bwana Yesu amemjibu. Bwana Yesu amefungua yale maumivu aliyokuwa anayasikia kwenye kiuno, kwenye mgongo na upande wa kushoto na kifua. Yale maumivu yameondoka, hayasikii tena. Na zaidi ya yote alikuwa hawezi kuvaa viatu kwa sababu ya ganzi. Ile ganzi nayo imeondoka na amevaa viatu, anaweza kutembea.
Avaa viatu.
Yes.
Anavaa viatu sasa.
Yes, man of God.
Unasubiri nimshangilie Yesu aliye.
My help has come. Oh, my help has come. Oh, my help. Oh, my help.
How I wish. Unajua matamanio yetu sio mapenzi ya Mungu. How I wish leo Mungu angeniambia tabiri hapo. Lakini Mungu amesema no, waongoze kuomba. Lakini huyu mama ambaye amepata neema nikamtabiria. Wangapi waliona? Wangapi walikuwa jalala? Umesikia unabii wake? Alimchokoza Mnigeria mmoja akamfanyia kitu cha kiigwe. Alipoteza hadi maduka, akapoteza mali zake na kila kitu. Alafu mwili ukaanza kufa ganzi, miguu inavimba, hawezi kuvaa viatu. Baada ya maombi miguu imeyeyuka, kavaa viatu hapa hapa. Huo ni msaada gani?
Oh yes.
Huo ni msaada gani? Huo ndo msaada wa haraka. Na wewe utapata kwako. Pokea kwako.
I receive.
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 Pokea kwako.
I receive it.
Mama yuko wapi? Mama, unajisikiaje sasa mpaka unaweza kuvaa viatu, ganzi imeisha, unamwambiaje huyu Yesu?
Namshukuru sana kwa kweli kwa sababu nimeteseka muda mrefu.
Umeteseka muda mrefu.
Alafu kifua kinanisumbua, natumia na chupa, nikienda kupima haionekani ugonjwa kwa sababu
Yaani pamoja na kusumbuliwa hivyo ukipima haionekani.
haionekani.
Eh?
Haionekani hata kama naumwa mapigo ya moyo sasa hivi naenda kupima pressure. Nikifika tu nikipima haionekani, nikirudi nyumbani naumwa kama kawaida.
Unajisikiaje sasa?
Sasa hivi niko vizuri.
Uko vizuri. Umesikia? Nani kasikia? Nani kasikia? Mtukuze Yesu aliye hai basi mtukuze.
Jesus.
Nikwambie kitu.
Oh yes.
One thing you must understand, we are not joking. This is not a drama. Hatutanii hapa. Mambo yanafanyika. Mungu amesema hivi, wapeleke watu nitawapa msaada wa haraka. Haya sio maneno ya wahubiri ili muda uende. Ni ufunuo na ndoto maalum niliyopewa mimi. Na vitu vinatokea hapo. Wengine vinatokea kazini kwenu tayari huko.
Ngoja na baadaye wengine, not now, usishike simu yako. Baadaye nitawaambia wengine shika simu, kuna jumbe mtazikuta mtaamini. Usiku huu huu saa 9 hii utakuta jumbe.
Oh, yes.
So unapoendelea sema kanyaga, na wewe jicheke. Angalia ule uvimbe. Angalia ile sikio ambalo alikuwa lisikii. Ukiona hivyo muite mhudumu, mwambie na ushuhuda. Unavyoshuhudia zaidi, Mungu anakuongezea zaidi. Sema kila nililoliandika na kulikanyaga, ninaendelea kulikanyaga, halitarudi maishani mwangu tena. Siondoki na haya magonjwa, nakataa. Siondoki na haya madeni, nakataa. Siondoki na haya mambo mabaya, nakataa. Narudi nikiwa mpya, narudi nikiwa mwepesi. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Au usichoke. Tumekuja hapa kuomba usiku wa maombi.
Lesopa.
Usichoke.
Lesopa katolevende levika barida delivide kayabada. Jipikando kolobika supreinta la bahakada. Zizuva tuliba telemanga ya kuya kusenta aitala bahaka. Kito parana kelebea supre keshkufinta akanamba kayakadosh. Eta barakatush kapra. Elevinge pereke dovenke telebrakatusa katalabala katosh. Maandiko yako yanasema nitainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu uko katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Usiku wa leo Bwana Yesu, tumekuja kutafuta msaada kutoka kwako. Wewe uliyeumba mbingu na nchi, uliyeumba maisha yetu, uliyeumba hatima zetu, tunakulilia usiku wa leo na mahitaji yetu na maombi yetu usiku wa leo Bwana Yesu. Karaba seleke meleke bayakado shagaba perika barakatosha Tito berida levina perera melekada la barakata zeketele mandeleka ya barakata shagaba. Maandiko yako yanasema kwenye kitabu cha Matendo sura ile ya 16 na mstari wa 24, usiku wa manane Paulo na Sila waliomba, misingi ya gereza ikatikisika, ikatikisika, magereza yakafunguka. Hey, Bwana Yesu, haya mateso.
Inua mikono juu. Nataka ufanye ishara ya bye bye. Bye bye shida. Kuna watu wananyosha bendera na vitambaa. No, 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 no. Usiseme bye bye bendera nchi yetu, utafuona vibaya. Nimeona bendera, ninataka mikono tu. Sema bye bye hii shida. Haitaonekana kwangu tena. Haitaonekana kwangu tena. Solo bye bye. Nataka ucheze unakanyaga.
So long, bye bye. Goodbye to my pain and my sorrow. So long, bye bye. Let me hear you sing it.
So long, bye bye. So long, bye bye.
Goodbye to my pain.
Goodbye to my pain and my sorrow.
So long.
So long, bye bye.
Everybody here. So long, bye bye.
So long, bye bye.
So long, bye bye.
So long, bye bye.
Goodbye to my pain and my sorrow.
Goodbye to my pain and my sorrow.
So long.
So long, bye bye.
Come on now. So long. Hey, so long. Hey, so long. Hey, so long. Goodbye to my trouble. Goodbye to my sorrow. Goodbye to my pain, yo. Goodbye to my poverty. Goodbye, fear. You ain't welcome here. Goodbye, fear. You ain't welcome here. Hey, so long. Hey, so long. Hey, so long. Hey, so long. Come on, come on, so long. Hey, so long. Goodbye to your diseases. Goodbye to your sorrows. Goodbye to your pain, yo. Goodbye to your poverty. Goodbye to your disgrace. Goodbye to your fears. Goodbye, fear. Goodbye, tears. Goodbye, bad night. Goodbye, days. Come on.
Bye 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 bye. Bye bye sorrow. Bye bye diseases. Bye bye poverty.
Hizi ni kelele za nini?
Ni kelele za ushindi.
Tumepigana vita gani?
Amepigana Bwana sio sisi.
Hizi ni kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi.
Tumepigana vita gani?
Amepigana Bwana sio sisi.
Nauliza, hizi ni kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi.
Tumepigana vita gani?
Amepigana Bwana sio sisi.
Aye, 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 kelele za washindi.
Aye, aye, aye,
Bwana ametupigania,
aye, aye,
ametupa kushinda.
aye, aye,
Man of God, hakika aliyekuongoza kutuleta mahali hapa si akili yako wala mapenzi yako, bali ni Roho wa Bwana.
Yes.
Huyu mama anasema ulipofika tarehe 1 ya mwezi wa pili alipata shida ya vichomi na tumbo lake kuwaka moto. Akaenda hospitali akapewa dawa na akashindwa mpaka kufunga. Ila anasema usiku wa leo uliposema tukanyage yale yote ambayo tumeandika kwenye makaratasi yetu, akalikanyaga lile jambo. Dada huyu anasema akasikia akitoka bondeni kuna hali kama ya mishale, kama upanga ukakata ndani ya tumbo lake. Yale maumivu yameondoka, hasikii tena vichomi, hasikii tena aina yoyote ya maumivu, yameondoka na yuko huru, yamemwachia.
Kweli kabisa. Hebu nisikie kutoka kwake. Maumivu yamekata
Maumivu yamekata kabisa.
wakati unakanyaga hivi.
Wakati nakanyaga, wakati tunaomba nilikuwa nasikia maumivu makali sana.
Aha.
Tulivyomaliza na maumivu yakaisha yote. Sisikii tena maumivu.
Wow. Unasubiri nini na wewe? Nasema kinachokuumiza na wewe. Ngoja nijaribu upande huu. Sioni mikono ya watu huku. Kinachokuumiza na wewe. Potea! Potea! Potea!
I receive, I receive, I receive, I receive, I receive it.
Potea! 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 Na nataka niwaambie kitu kimoja. Kwenye maono nilichoambia kwamba tatizo likimwachia huyo mtu, waambie usiku huo halitarudi hilo tatizo tena. Tulia kidogo. Ni hivi, huenda unakanyaga hapo juu ambacho kimeshatokea. Hao wanaoongea wote ni kuhusu afya. Lakini kuna kitu nakwambia kinatokea ofisini kwenu sasa hivi. Wengine vinavyotokea mpaka mkapime. Utashangaa ukipima majibu utakayopewa. Utatoka unasema aiye, aiye.
Aye, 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 aye,
Aye, aye, aye,
aye,
aye, aye,
aye,
aye, aye,
aye,
aye, aye, aye.
Bwana amenipigania,
Aye, aye,
amenipa ushindi.
aye, aye.
Apostle of God, kuna ushuhuda mwingine hapa.
Niambie. Aha.
Hakika katika usiku wa leo watu wanapokea msaada wa haraka.
Aha. Niambie.
Mama huyu unayemwona hapa anasema kwa mwaka mmoja amekuwa akisumbuliwa na maumivu ya mgongo. Lakini sio tu maumivu ya mgongo, yalikuwa yanasababisha mpaka tumbo kuwa na maumivu makali sana.
Wakati umesema tuandike matatizo au tuandike vitu ambavyo tunahitaji msaada wa haraka, jambo la kwanza aliloliandika, ameandika Mungu amfungue afya yake, amuondoe kwenye magonjwa.
Jamani, kuna nini kwenye namba moja? Mwambie mwenzako kwenye namba moja wewe uliandika nini? Unamwona Mungu naye haruki. Mwambie mwenzako Mungu haruki namba. Hey, niambie.
Anasema alipokanyaga na tukawa tuna declare kwamba kama tunavyokanyaga hayatarudi tena. Anasema yale maumivu ya mgongo yameondoka, lakini pia maumivu ya tumbo yameondoka. Alikuwa hawezi kuinama, lakini sasa hivi anaweza kuinama kama binti mdogo.
Hebu tuone. Inama kama binti. Inama. Huyo. Tena. Huyo. Tena. Atembee tuone. Atembee, atembee.
Umestahili Bwana. Umestahili
Mkono juu.
Umestahili Baba. Umestahili Yesu. Umestahili Baba. Umestahili Yesu. Hakuna aliye kama wewe. Umestahili Baba. Unayetujibu kwa haraka. Umestahili Yesu. Unayetujibu kwa wepesi. Umestahili Baba. Umestahili Bwana. Hakuna Mungu kama wewe. Umestahili Baba. Hakuna Mungu kama wewe. Umestahili Yesu.
Mikono yako juu.
Tutapiga kelele hatuachi. Tutapaza sauti zetu kama tarumbeta. Tutapiga kelele hatuachi. Tutapaza sauti zetu kama tarumbeta. Tutapiga kelele hatuachi. Tutapaza sauti zetu kama tarumbeta. Tutapiga kelele hatuachi. Tutapaza sauti zetu kama.
Wow. Upande huu bado na sense, kuna kitu natakiwa upokee zaidi hapa. Na ngoja tutakuja wakati ambao fedha zitaanza kukufuata, just to be. Nani naamini? Nani naamini? Sasa miujiza inaendelea. Hapa tunaweza kushuhudia mpaka asubuhi. Ni kwamba wewe unadhani ni kwamba tu wengine miujiza wao mpaka aende nyumbani, wengine mpaka ajue muujiza mpaka akapime, mwingine mpaka ajue muujiza mpaka afungue simu, lakini muujiza imetapakaa kila mahali na Yesu anatukuzwa. Yesu anatukuzwa kila mahali. Sasa nataka ufanye jambo moja la kiungwana.
Utaondoka taratibu, utarudi kwenye kiti chako taratibu wakati wanaimba wanakwaya. Utaacha karatasi yako hiyo, wahudumu wataichukua, tutachoma mbele yako matatizo yote haya. Naomba wakati tunaimba tuende kuketi taratibu, afu tuje kwenye mpaka kukuche. Mpaka kukuche. Kumbuka asubuhi kuna kiti ya nguvu, wala usichoke. Wahudumu, kusanya karatasi zote hizi. Kusanya karatasi zote hizi.
Jesus, yeah, you have done it again. Jesus, yeah, in your special way, what was impossible, you made possible. Jesus, yeah. Jesus, yeah. Jesus, yeah, you have done it again. Jesus, yeah, in your special way, what was impossible, you made possible. Jesus, yeah. Jesus, yeah. Jesus, yeah. You have done it again. Jesus, yeah. In your special way, what was impossible, you made possible. Jesus, yeah. Yesu we, Yesu we, umefanya tena. Yesu we, kwa upekee yaliyoshindikana yawezekana. Yesu we, Yesu we, umefanya tena. Yesu we, kwa upekee yaliyoshindikana yawezekana. Yesu we.
Nadhani tuchome yale makaratasi yako sehemu gani? Hebu tuchome wote wanaona. Na hii itakuwa ni ishara kila kitu kimechomwa kwa jina la Yesu.
Moto, moto